We give you the glory. Ah, eh, Yesu wastahili heshima na utukufu. Ah, eh, Yesu wastahili heshima. Can we join to sing together? Yesu wastahili
Yesu
heshima na utukufu.
heshima na utukufu.
Ah, come on, give him glory. Yesu wastahili
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima na utukufu. Tuendelee kumwambia Bwana Yesu unastahili
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima na utukufu. Come on with your voice, say hey, Yesu wastahili.
Yesu astahili heshima na utukufu.
We give you glory, God. We worship you, Lord. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama. Take it high. Tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. With your voice, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu Bwana, tunainama, wewe wastahili Bwana, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua, tunakuabudu. Mwadhimishe Bwana, hallelujah, hallelujah. You are the Jesus. You are the Jesus. You are the Jesus. Nobody compares to you, Lord. Nobody deserves like you deserve, Lord. We lift you up, Jesus. Tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
oh, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, hallelujah, twainua, oh, tunakuabudu. Ah, yeah. Yesu wastahili heshima. One voice, sing out.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Come on, sing out again to God. Wote tumwadhimishe Bwana, hata wanaotuangalia.
Yesu astahili heshima na
Endelea kumwabudu Bwana hapo ulipo. Paza sauti, mwambie tena, hakuna anayestahili zaidi yake. Yesu astahili
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima na utukufu. Kwa maneno ya kinywa chako, endelea kumwadhimisha tu Bwana.
Heshima na utukufu.
Endelea kumpa Bwana heshima, utukufu, enzi na adhama ni vya kwake.
Shukurani, mioyo ya kumwadhimisha yeye anayestahili. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. Ni nani mwingine astahiliye utukufu zaidi yako? Hakuna Bwana. Tunainama, tunainuka mbele zako kusema unastahili kuabudiwa Bwana.
Yes.
Unastahili kupokea sifa, heshima, adhama, vyote ni vyako Bwana.
Ndio. Yes.
Utukufu ni wako, heshima ni zako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Repo shekebo sata. Unastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh my God, you are worthy Jesus. Wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh, oh. Jesus, thank you, Jesus. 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 Oh my God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh. Ah, eh. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, eh. Yesu astahili heshima na utukufu. Thank you, Lord. Give you glory, God. Amen.
Mungu abariki sana Praise and Worship Team, Brother Gwamaka, Mungu akubariki sana. Tumejisikia vizuri kuwa na wewe siku ya leo. Ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ameifanya, na kwa wakati huu dakika chache sana nitashare na wewe kile ambacho Roho Mtakatifu ameniagiza niweze kushare na wewe, alafu baada ya pale tutakuwa tuna wakati mzuri wa kumshukuru Mungu pamoja na kumaliza ibada yetu. Nitasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, na kichwa nitakachokuwa nikizungumzia, somo nitakachokuwa nikizungumzia ni Facing Fear with Courage, Love and Sound Mind. Maana yake kushindana na hofu au kuikabili hofu kwa nguvu, upendo na akili timamu. Naomba nitumie neno akili timamu au moyo wa kiasi kama ambavyo limetumika katika maandiko. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Maandiko yanazungumza hivi: kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Katika vitabu vingi karibia 27 vya Agano Jipya, kitabu cha Timotheo ni moja kati ya vitabu au barua ambazo Mtume Paulo aliziandika kwa watu mbalimbali. Na katika watu wengi ambao waliandika nyaraka au barua, ni Mtume Paulo peke yake ndo alikuwa na nafasi nzuri ya kuandika nyaraka nyingi sana zaidi ya mitume wengine wote ambao tumewahi kuwasikia au tunawasikia. Na kimsingi ni kwamba waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo na waraka wa Mtume Paulo pia kwa mtu mwingine kama Tito huwa zinajulikana kama nyaraka za kichungaji, kwa sababu kimsingi zilikuwa zina mafundisho au malezi ya kichungaji, lakini pia watu waliokuwa wakiandikiwa walikuwa ni wachungaji kiuhalisia au kwa wito walikuwa ni wachungaji. Na kimsingi historia kati ya Paulo na Timotheo inaweza ikawa traced, tunaweza tukairudisha nyuma sana na kuikuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 Mstari wa kwanza mpaka wa tatu, wakati ambapo Mtume Paulo anapita katika miji ya Listra na Derbe, na pale anakutana na Timotheo. Na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba alipokutana pale na Timotheo alisikia habari njema nyingi sana za kumuhusu Timotheo, kiasi ambacho yeye mwenyewe akawa inspired na huyu kijana na akamchukua ili waweze kufanya huduma kwa pamoja. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 kinazungumza au ni reference ya kile ambacho Mtume Paulo alikikuta kwa Timotheo mara ya kwanza walipokuwa wanakutana. Na kimsingi katika mstari huu ambao nimeutaja, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, Paulo anamwambia kwamba sina mashaka na imani yako kwa sababu sio ya kinafiki kama ilivyokaa katika bibi yako, lakini pia katika mama yako. Sasa kuanzia hapa msingi wa mahusiano kati ya Timotheo na Mtume Paulo, manake kuanzia pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume walipokutana ndio unaanzia pale, na Mtume Paulo anakuwa kama baba wa imani kwa Timotheo, lakini pia anakuwa kama mentor anayemsimamia na kumfundisha na kumuonya na kuhakikisha Timotheo anatumika ili kufikia katika lile eneo ambalo Mungu amekusudia aweze kufikia. Sasa haya yanaonekana zaidi katika waraka wa kwanza ambao Mtume Paulo aliuandika kwa Timotheo. Ulikuwa ni waraka kwa ajili ya kumkabidhi majukumu. Ni wakati ambapo Mtume Paulo ametoka Efeso na anaelekea Makedonia, na akamwandikia Timotheo waraka huu kwa sababu alikuwa amemwachia kanisa la pale Efeso, na Timotheo alikuwa ni kijana mdogo tu, kwa alikuwa anahitaji maelekezo ya kutosha. Ila kinachonifurahisha ni vile ambavyo Mtume Paulo alimwamini kijana huyu mdogo kiasi cha kuweza kumwachia kanisa la pale Efeso. Kwa hiyo barua ya kwanza ambayo Mtume Paulo aliandika kwa Timotheo ilikuwa ni kwa ajili ya kumuonya, lakini pia kumwasa juu ya kujilinda na mafundisho potofu, lakini pia juu ya kumaintain ushirika ndani ya kanisa, lakini pia juu ya kumtaka Timotheo kama mchungaji ainishe zile roles za watu ndani ya kanisa na asset qualifications au viwango vya aina gani ya viongozi ambao wanatakiwa kuwepo ndani ya kanisa. Lakini waraka wa pili ambao Mtume Paulo alikuja kuandika, huu ambao tumetoka kusoma maandiko muda si mrefu hapa, ulikuwa ni waraka ambao sasa mara baada ya Mtume Paulo kwenda Rumi wakati mwingine na akawa amefungwa kule kipindi cha mfalme mmoja anaitwa Nero aliyelitesa sana kanisa na mitume. Sasa Mtume Paulo baada ya kurealize kwamba anaweza asirudi kule Efeso kwa Timotheo, akamwandikia barua nyingine kwamba Timotheo avae ujasiri wote na achukue majukumu yote kama mchungaji wa kanisa na asimamie mambo yote yanayohusiana na kanisa. Kwa ilikuwa ni namna ya Mtume Paulo kumtia moyo Timotheo au mchungaji Timothy kwa ajili ya kazi ambayo alimwachia. Na kimsingi Mtume Paulo alitakiwa kumtia moyo kwa sababu yeye hakuwepo, na kwa namna moja au nyingine inaweza kumsumbua sana Timothy kuona mentor wake hayupo karibu na yeye. Kwa hiyo barua hii ilikuwa inajaribu kufill ile gap ambayo Mtume Paulo alikuwa ameiacha pale. Lakini pia alikuwa anamuonya na kumpa nguvu ya kusimama kinyume na ile disrespect, kukosewa heshima ambako watu pengine wangemkosea heshima kwa sababu ya umri wake. Na ndio maana Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 12 Paulo anamwandikia Timothy kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wako, lakini uwe kielelezo, na anataja maeneo ambayo Timothy anatakiwa kuwa kielelezo. Sasa maandiko ambayo tumeyasoma katika mstari wa 6 anamwambia kwa sababu hiyo, mstari wa 6 wa Timotheo wa pili, anamwambia Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, Paulo anamwambia Timotheo kwamba kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Manake ile karama uliyoipokea kwa kuwekewa hii mikono na mikono ya wazee wengine inatakiwa isife ndani yako. Na idea nzima ya kuchochea hapa manake ni kufanya lolote linalowezekana kuhakikisha ule moto ulio ndani unaendelea kuwaka. Nadhani tumewahi kupitia mazingira ambayo tunapika kitu motoni na aidha mkaa unaisha au kuni zinaisha pale, moto unakaribia kuzima, huwa tunachukua chochote kilicho karibu na tunakitupia kwenye moto ili moto uendelee kuwaka. Na hivyo ndivyo ambavyo Mtume Paulo alikuwa anategemea Timotheo anatakiwa kuact, kwamba wakati ambapo anadhani moto wa Roho Mtakatifu unakwisha ndani yake, anatakiwa kuchukua chochote akitupia kwenye moto kiteketee ili ule moto wa ndani uendelee kuwaka. Na sisi pia mara nyingine huwa tunakuwa tuna vitu ambavyo tumevishikilia na kwa namna moja au nyingine vinazima ule moto wa Roho Mtakatifu ndani. Kwa huu ni wito pia kwamba lolote ambalo tunadhani kwamba linatukinza Kuwasha ule moto ndani yetu, tuchukue na tukiteketeze ili moto uweze kuwaka. Sometimes tunaweza tukawa tunafanywa kupoa pengine na marafiki wasio sahihi, pengine na mazingira yasiyo sahihi, pengine na baadhi ya tabia ambazo sio sahihi na tumejiambatanisha nazo, pengine na kushindwa kutumia muda vizuri. Kwa hiyo ni bora tuchukue muda, tutumie muda hata kama tutaona kama unateketea, lakini kuna kitu ambacho tutakuwa tunakitengeneza ndani yetu. Na ndio ilikuwa hamasa hasa ya Mtume Paulo kwa Timotheo. Mstari ambao tunausimamia zaidi ni mstari wa 7. Anamwambia maana Mungu hakutupa roho ya woga. Na hapa kuna jambo la msingi sana la kulielewa. Mtume Paulo anapokuwa anazungumzia roho ya woga, hazungumzii woga, hazungumzii woga. Woga kama woga inaweza ikawa ni jambo la muda tu, na jambo ambalo linatokana na kuogopa kitu fulani specific. Naogopa kupita njia hii kwa sababu ina vibaka. Ni jambo la muda tu, ukinipeleka njia nyingine nitapita kwa ujasiri kabisa. Lakini Mtume Paulo anapozungumzia roho ya woga hazungumzii jambo la muda, anazungumzia kitu ambacho kipo pale ndani. Manake mtu akiwa na roho ya woga huwa anaogopa hata katika mazingira ambayo kimsingi hayaogopeshi. Na hiyo ndio ilikuwa hofu hasa ya Mtume Paulo kwamba asipomwandikia Timothy kwamba ajihadhari na roho ya woga, manake Timothy atakuwa ni mtu wa kuogopa ogopa tu, kwa sababu kimsingi hakuwa bado qualified kwa maana nzima ya kibinadamu kuwa msimamizi wa kanisa, kwa sababu wanadamu pengine walitegemea awe na umri mkubwa, awe na experience kubwa, pengine awe hivi awe vile. Manake watu huwa wanakuwa na matarajio ya vile sisi tunavyotakiwa kuwa tofauti na vile Mungu anavyotaka sisi tuwe. Sehemu nyingine Mtume Paulo akaandika kwamba je, ni wanadamu ninaojaribu kuwapendeza au ni Mungu ninayejaribu kumpendeza? Kwa hiyo usipofahamu Mungu anataka kuwa nini, utakuwa vyovyote wanadamu wanavyotaka kuwa. Kuna vitu utataka kuwa, atakwambia hauwezi kuwa kwa sababu wao wanaona kwenye point of view ya mwanadamu. Lakini Paulo anamwandikia Timothy kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, maanake ndani yako hauna mechanism inayokufanya wewe uwe muoga, uogope mara zote, lakini ametupa roho ya nguvu. Anataja pale, anasema ametupa roho ya nguvu, roho ya upendo na moyo wa kiasi. Ndio kitu ambacho kinazungumza pale. Nimezungumza kuhusiana na roho ya woga, nataka niongezee kitu kimoja pale, ni kwamba roho ya woga ni ile roho ambayo mara zote haikosi kusuggest kitu kwa hatua yoyote ambayo nataka kupiga. Ukitaka kuanzisha biashara inakuja na neno what if. Ukitaka kuingia kwenye hatua fulani ya maisha inakuja na neno what if. Kwa kila jambo unaolifanya, roho ya woga ipo na neno la kuzungumza. Kama ndani yako hautakuwa na mechanism ya kuikinza ile roho ya woga. Lakini leo hii Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako kwamba utakaposikia ujumbe huu, roho ya woga haitapata nafasi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kimsingi ni kwamba tupo katika huu wakati ambapo kuna hofu ya huu ugonjwa wa corona. Naizungumzia sana kwa sababu ndio wakati tulionao, na Roho Mtakatifu ananipa msukumo wa kuzungumza zaidi ili watu wanaonitazama wafunguke juu ya hili. Ukiangalia vizuri utagundua kwamba tumetoka kuiogopa corona kama corona na kuihofia, sasa hivi tunahofia hata maisha yetu. Tunahofia hata kuanzisha biashara. Mtu mwingine nilikuwa naongea naye juzi, namwambia bro, akaniambia bro, kuna project nilikuwa nataka kuifanya mwaka huu lakini nadhani itabidi nisogeze mbele zaidi. Nikamuuliza kwa nini bro? Akaniambia kwa sababu ya corona bwana. Nikamwambia kitu kimoja cha msingi sana, nikasema Mungu alipokuambia ufanye hiyo project alikuwa anafahamu kwamba kuna corona. Na alipokuambia alikuwa anajua namna ya kukushughulikia wewe mpaka hiyo project iweze kutimia, wala hakuwa anajali chochote. Kwa alipokuambia fanya, alikuwa anajua mbele kuna nini kinatokea, na wewe kazi yako sio kuogopa. Sasa tumetoka kuogopa kitu ambacho ni specific. Okay, tunaogopa corona, ugonjwa na vitu kama vile. Sasa hivi tunaogopa hata kufanya biashara zetu. Kuna mwingine hata hataki kuwaza kuhusiana na biashara kwa sababu anaona, nitaifanyia wapi? Corona is everywhere. Hiyo ni roho ya woga ambayo leo Roho Mtakatifu anataka ashughulike nayo katika jina la Yesu Kristo. Jambo la msingi sana ambalo nataka nimalize nalo hapa ni kwamba kuna namna ambayo Mtume Paul anamwambia Timothy hapa namna ya kukinzana na hii roho ya woga au kukinzana na woga, nitaizungumzia baadaye, lakini nataka kwanza nizungumze namna ambavyo hofu au woga huwa unaonekana. Okay, unaonekana katika namna nyingi sana ambazo nadhani ni muhimu sana kuzijua. Hofu inaweza ikatokea tu kama hofu hivi ambavyo sisi tunaitamka, manake ni kukosa uhakika juu ya ahadi na utimilifu wa hiyo ahadi husika. Lakini pia hofu inaweza ikatokea kama wasiwasi, manake ukiwa na wasiwasi unafikiria juu ya negativity siku zote. Yaani wewe lolote unataka kulifanya haufikirii vipi kama ni kifaulu, unafikiria vipi kama ni kufeli, unakuwa na wasiwasi hata na maisha yako. Lakini pia hofu inaweza ikaja katika mfumo wa ile care, Kujali. Maana yake una consider zaidi the problem around you kuliko the God's promise. Yaani unaangalia zaidi tatizo linalokuzunguka kuliko ahadi ya Mungu kwako na kwa hiyo hali husika ambayo unapitia. Na hilo ni jambo la msingi sana ambalo natakiwa ulijue kwamba maana nzima ya kuwa na roho ya ujasiri kama ambavyo Paul alikuwa anamwambia Timothy awe nayo ni kuacha kuangalia mazingira anazungumza nini na kuangalia Mungu anazungumza nini. Okay, ni wazi kwamba kila mazingira tunayopitia huwa yanazungumza kitu, lakini kwa kila mazingira yanayozungumza kitu lipo neno ambalo Mungu amezungumza. Kwa maamuzi ni yako, unakaa kwenye nini mazingira yanazungumza au kwenye nini Mungu anazungumza. Kuna maombi ambayo Yesu aliomba katika Yohana sura ya 17 mstari wa 14. Yananifurahisha sana. Akaambia Mungu kwamba naomba watu nawaombea, okay, na nawaombea ulimwengu mzima pia, lakini zaidi nawaombea hawa watu, na siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, waache tu ulimwenguni, lakini wape nguvu ya kumshinda mwovu. Sasa haya maombi yanamaanisha nini? Yanamaanisha kwamba Yesu anategemea ushindi kutoka kwetu na katika kila hali ambayo tunakutana nayo katika ulimwengu, kwa sababu yeye tayari ameshinda na ametuombea ushindi. Kwa hakuna haja ya kuwa na hofu, hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kuacha hofu itawale ndani yetu, kwa sababu tayari tunayo nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa Paulo anamwambia Timothy, maana hatukupokea roho ya hofu, tumepokea roho ya nguvu. Jambo la kwanza nguvu, na neno zuri ambalo ningeweza kulitumia pale ni courage. Maana yake tunaangalia namna ya kuiface hofu kwa kutumia courage, nguvu. Na courage maana yake nzima sio tu nguvu ya kawaida, ni nguvu iliyotengenezwa vizuri kabisa, maalum kabisa kwa ajili ya kuovercome nguvu nyingine. Hauwezi ukawa na courage kama hauwezi kuovercome mazingira yanayokuzunguka, mazingira yanayokutisha. So nguvu ambayo Paulo anaizungumzia hapa ni courage. Maana yake anasema hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya nguvu. Maana yake matatizo yatatokea sawa, lakini ndani yako ipo nguvu ya kuovercome matatizo ambayo yanatokea. Lakini pia courage ni nguvu ambayo inakusaidia wewe wakati wa magumu. Yako maombi fulani ambayo waga niliwahi kuyaomba huko nyuma kabla sijamfahamu Mungu vizuri. Okay, najua sijafika, lakini bado nipo nakimbia kumfahamu kikamilifu. Niliwahi kumwomba Mungu nilipopata tatizo, nikamwambia Mungu, kama inawezekana tuma malaika zako hapa haraka sana wanitoe kwenye hili tatizo haraka. Na nikasikia sauti inazungumza ndani yangu kwamba mara nyingine Mungu huwa anajitwalia utukufu sio kwa kukutoa wewe kwenye tatizo immediately. Anajitwalia utukufu kwa kukupa nguvu ya wewe kuishi ndani ya tatizo huku ukiwa na fikra ya mshindi. Na hilo ni jambo la msingi sana ambalo tunataka kulifahamu. Kwa hiyo courage haikutoi kwenye tatizo haraka, courage inakupa nguvu ya kuvumilia na kulishinda tatizo kwa nguvu ambayo ipo ndani yako. Jambo lingine la msingi sana ni kwamba courage inakupa uwezo wa kuface hata zile nyakati za kutokujua nini kinatokea. As long as umeshamfahamu Mungu, hauna haja ya kujua kila taarifa. Courage inakusaidia kumanifest Mungu ndani yako na vile ambavyo yeye atakushindia kwa kila tatizo ambalo unakutana nalo. Lakini jambo la pili ambalo Paulo anamwambia Timothy, anamwambia kwamba tumepokea pia roho ya upendo. Na nilivyokuwa naandaa hili somo nikawa namuuliza Mungu, okay, ni kwa namna gani upendo unaweza ukanifanya mimi nishinde mazingira ya hofu, nishinde hali ya hofu? Na maandiko yakaja pale kichwani, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18, nasoma hapa haraka nimalizie, na nitasoma kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Anasema hivi: palipo na upendo hapana woga. Naam, upendo kamili hufukuza woga wote. Basi mtu mwenye woga hajakamilika bado katika upendo, kwani woga huhusikana na adhabu. Sisi tuna upendo kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Mtu mwenye woga maana yake kuna kitu ambacho anakiogopa. Na ukisoma pale maandiko mbele zaidi anakuambia kwamba tusingejua namna ya kupenda kama sisi tusingependwa. Kwa upendo unaozungumziwa hapa sio upendo wa kibinadamu ambao ni conditional love. Sio upendo wa kimahusiano, nampenda kwa sababu ni mke wangu. Sio upendo wote, ni upendo wa agape ambao Kristo alitupenda nao tulipokuwa tungali wenye dhambi, tulipokuwa tungali wenye shida, tulipokuwa katika mateso na masumbufu. Okay, kwa kumbe hata mateso yetu, masumbufu na shida zetu hazikumzuia Kristo kutupenda. Alitufanya sisi tujihisi majasiri hata katikati ya shida zetu kwa sababu alitupa thamani. Na huu upendo unapoingia ndani yetu ndio unafanya na sisi pia tuwe tuna ujasiri wa kukutana na hali zote ngumu ambazo tunakutana nazo. Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, lakini pia alitupenda na kutukamilisha katika hilo pendo, kwa hakuna hukumu ambayo tunaihofia. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema kwamba hapana hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ninashangaa na nitashangaa sana kuona kwamba kuna watu wa Mungu ambao wanaruhusu hofu ya kifo, wanaruhusu hofu kwa sababu ya ugonjwa itawale kila kona ya maisha yao, kana kwamba wana hukumu ya adhabu mbele yao. Sehemu nyingine katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16, Paulo ananifurahisha sana. Anazungumza jambo moja la msingi sana, anasema kwamba japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani huwa unafanywa upya kila siku. Katika Wafilipi 1:21 Paulo anaandika kwamba anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa mtu mwenye pendo la Mungu ndani yake, manake anao uhakika wa maisha kabla ya kifo na maisha ya milele baada ya kifo. Kwa hata ikitakiwa afe leo, hana hofu na wapi anaenda, kwa sababu pendo limemtimiliza katika kweli yote. Na ndio jambo la msingi sana. Tunakuwa tunaogopa mara nyingine mambo ya dunia kwamba yatatua na vitu kama vile, lakini Yesu akaandika sehemu nyingine kwamba msiogope kinachoweza kuua nini? Mwili, si ndio? Ogopeni kinachoweza kuua roho na mwili, na hakuna anaweza kuua roho na mwili ni Kristo mwenyewe. Sasa yeye kama ni chanzo cha uzima, hawezi akaua roho yako alafu ipotee mbali na yeye. Ni kitu kigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa Paulo anamwandikia Timothy kwamba tumepewa roho ya nguvu, hatujapewa roho ya woga. Na jambo moja la msingi ambalo nataka kulimalizia hapa ni kitabu cha Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Anasema hivi, nasoma kwenye hii tafsiri pia ya Biblia ya Habari Njema. Anasema kweli tunaishi duniani lakini hatupigani vita kidunia. Maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi na majivuno yaliyowekwa ili kupinga elimu ya Mungu. Tunaziteka fikra zote na kuzifanya zimtii Kristo. Msingi ni kwamba uwezo wa wewe kuwa jasiri unategemeana sana na unailisha nini akili yako, unaifundisha nini akili yako. Kile unachoilisha akili yako kinaweza kikaathiri nguvu iliyo ndani yako, kinaweza kikaathiri upendo ulio ndani yako, kinaweza kikaathiri chochote ambacho kipo ndani yako. Wakati mwingine nakumbuka tulikuwa tuna ibada kama wiki mbili tatu pale nyuma TTM, nikawaambia kuna watu ambao wanafikiria kwamba corona ni pigo la Mungu juu ya dunia nzima, na nikasema tukitembea kwa hii mentality tutashindwa hata kumwomba Mungu, kwa sababu utaendaje kumwomba Mungu ambaye amekupiga? Na huwa tunazungumza kwamba ametupiga kwa sababu ya maovu, ameipiga dunia kwa sababu ya maovu. Mimi ninaamini kwamba kazi ya msalaba ni kubwa kuliko maovu yote ya kidunia ambayo tunayaona. Na kama Mungu mwenyewe ili aweze kuyasamehe maovu ya dunia alihitaji kutafuta namna ya kujitosheleza kusamehe ile dhambi ya dunia, na akaona namna pekee ya kujitosheleza ni kumchubua mwanaye kwa ajili ya dhambi zetu. Leo hii anakuwaje tena haridhiki na kumchubua mwanaye, atake tena kuichubua dunia ambayo haina sifa yote mbele zake bila Kristo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Okay, nachotaka kuzungumza hapa nini? Ni kwamba sio kweli kwamba dunia haitendi dhambi, sio kweli kwamba Mungu hachukii dhambi za ulimwengu. Anachukia, lakini anaipresent chuki yake kupitia upendo wa Kristo. Kristo kufa pale msalabani, nadhani sio nitumie neno, inaweza ikawa ni chuki tosha ya Mungu kwa kiasi gani anaichukia dhambi, lakini hamchukii mwenye dhambi. Hili ni jambo la msingi sana la kulifahamu. Kwa Mungu alipomruhusu Kristo afe kwa ajili yetu, manake alitutosheleza katika pendo lote, ili sisi baada ya kumfahamu tuanze kuishi sawa na watu tuliopendwa. Tukidhani kwamba Mungu hatupendi na ametupiga kwa sababu ya maovu yetu, na kimsingi wewe ukijiangalia unajiona ni mtu uliyeokoka na unajiinclude kati ya watu ambao wamepigwa kwa sababu ya maovu, kuna mahali tutakuwa tunakosea. Na hata tukienda mbele za Mungu tunaomba kwa jina gani? Kama lile jina limeshindwa kwa accomplish kazi fulani ya msalaba pale msalabani, tutaenda kuomba kwa jina gani? Mungu ametupiga. Okay, amemtoa Kristo kwa ajili yetu, lakini sasa ametugeukia anatupiga. Tunaenda sasa mbele zake tunaomba kwa jina la Yesu. Ni Yesu gani na tunamuomba nini kama alishindwa kutimiza pale? Anasema yote yamekwisha, na hii inatosha sana kutoa hofu yoyote ndani yetu. Anaposema yote yamekwisha, hamaanishi kwamba shetani hataleta magonjwa, hataleta vikwazo, vipo, lakini yote kwa wale wanaomwamini yamekwisha. Ndani yetu tupo na mekanizmu ambayo inatufanya tuwe overcomers. Kwa Paulo anamwandikia Timothy kwamba hali yoyote itakayotokea usijali, tayari hayo yote yanashughulikiwa. Yote yanashughulikiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kaweka ndani yako mekanizmu ya kukuwezesha kusurvive hata katika nyakati za hofu na woga na kila kitu. Nataka nimwambie mtu mmoja hapa ambaye yeye anadhani kwamba ndio mwisho wake, yaani either tatizo lolote la kiuchumi, Kuna watu wengine waga walali kabisa, akikutana na tatizo kidogo anajua kwamba ile tatizo limekuja kumuua, limekuja kabisa kumpoteza. Hapana, mara nyingine Kristo huwa anaruhusu matatizo kwa sababu anatuamini kiasi cha kutosha kwamba hakuna tatizo litakalotushinda. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye upo na hofu, aidha huu ugonjwa umekufanya uone kama mambo yako yote yameharibika. Hapana. Mungu alipokuambia anzisha kazi fulani, anzisha project fulani, step in kwenye kitu fulani, alikuwa anajua kwamba corona itakuwepo. Alikuwa anaelewa kabisa, na yeye anafahamu namna ya kukufanya ufanikiwe hata katika hali hii ngumu sana. Mfalme, ndugu yangu ambaye ananitazama, amenitazama na kunisikia, zaidi sana natamani akusikie wewe kiutofauti. Mimi nimezungumza kile ambacho umenifunulia kuzungumza naye, yeye pia atazungumza na wewe katika namna ya tofauti, kwa sababu ya mahusiano ambayo wewe na yeye mnayaanzisha sasa hivi. Roho wa Bwana, nguvu yako, upendo wako unaweza kufukuza hofu na kutupilia mbali kabisa hofu, udhihirike na uonekane. Maandiko yanazungumza tumepewa roho ya nguvu, roho ya upendo, roho ya akili timamu. Tumepewa ile akili timamu, maana yake akili zetu zipo stable, hatuna nia mbili, hatuwazi kushindwa na kushinda. Tunapowaza kushinda ni kushinda tu. Maandiko yanazungumza katika hiyo kitabu cha Yakobo 1 sura ya 8 na ya 9, anazungumza hivyo kwamba mtu yoyote mwenye nia mbili hawezi akapokea chochote kutoka kwako kila anapoomba. Na Roho Mtakatifu, watu hawa wapo na nia moja na wamekubali kukuamini wewe peke yako, ili wasije wakaingia katika hali nyingine yoyote ya kumeditate juu ya kushindwa. Roho Mtakatifu, tunaamini haya ambayo nimeyazungumza, umemhudumia mtu mmoja katika namna isiyokuwa ya kawaida. Roho ya nguvu ipo ndani yao, roho ya upendo umewakamilisha kwa hiyo. Lakini pia Bwana umewapa moyo wa kiasi au akili timamu ya kuweza kudiscern, kujua nyakati na nini ambacho wewe unataka wao wafanye pale nyakati zinapobadilika. Bwana, tunapomaliza ibada hii, endelea kuwahudumia watu wako kila mmoja na kwa namna ambayo wewe umekusudia kumhudumia. Sisi tunaweza tukawa tumefikiria kumhudumia kwa namna hii, lakini Kristo wewe umedhamiria kumhudumia zaidi ya vile ambavyo sisi tumehudumu. Mungu mwenye nguvu, yeyote ambaye pia anatamani kuanzisha mahusiano mapya na wewe, Roho wako Mtakatifu ashughulike naye sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Wako wale ambao Bwana wamekata tamaa kwa sababu mbali na corona wamefanya biashara, wamepoteza fedha zao, wamepoteza kila kitu, na sasa hivi hawafikiri kama wanaweza akaendelea. Kristo, tumaini jipya likawainue katika jina la Yesu Kristo. Wapo wale ambao Bwana wameharibu katika masomo yao, wengine katika mahusiano yao, na wamekaa chini wamesema ambao ndio mwisho wa hatua zao. Roho Mtakatifu kawainue katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza, unaweza, Oh, Bwana